Ile ahadi ambayo ametoa Jeruti kwamba mtakachokitaka nyie mnaletewa, na hatimaye Faisal ndio huyo kashindwa kuja, na nyie mlikuwa mnamtaka sana, ndio kinachowaumiza.
Hamna. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua Simba ndio timu ambayo inampa thamani mchezaji wa ndani. Umeelewa? Sisi tumepeleka ofa. Tumepeleka ofa maana yake kuwapa ili tumpe thamani Fei. Simenielewa? Watu walikuwa hawajaelewa. Sisi tuwapa thamani wachezaji wa ndani. Watu sema walielewi hilo. Na sisi Simba tulikuwa hatuna tena mpango wa kumchukua Faisal Salum kwa sababu tushachukua mchezaji mzuri. Mido Kisheti, Maestro. Simeelewa? Morris Abrahamu. Aso na Morris Abrahamu tena ukamchukua Faisal Salum tena utakuwa na wataenda kucheza, atacheza vipi sasa?
Mlikuwa mna mpango na Faisal,
Sema waandishi, vyombo vya habari ndio vilikuwa vinapenda Fei atoke Azam aje Simba, sio Simba Sports.
sio nyie.
Sisi tulikuwa mpango na Fei kabisa, tushafunga mjadala baada ya kuchukua Maestro. Simenielewa? Morris Abraham. Kwa hiyo watu wanataka kutengeneza vitu ambavyo kuonekana sisi tulikuwa tunamhitaji Faisal.
Lakini baadhi ya mashabiki wenu pia wanasema kwamba wamehuzunishwa na Faisal kuongeza mkataba Azam, wanataka waje Simba.
Hamna. Watakuwa machawa, sio mashabiki wetu. Sisi mashabiki wetu, mashabiki wa Simba Sports wanajua kwamba sisi baada ya kumchukua Morris Abraham Maestro tulikuwa tushamaliza mjadala kwa wachezaji wa ndani. Umeelewa? Yaani kwa kiwango cha yule dogo wewe mwenyewe unahisi unamjua ana kiwango gani. Si umeelewa? Kwa sababu mitandao na pamoja na nyinyi wachambuzi kutengeneza vitu ambavyo havipo, ndio mkaonekana kama Faisal anahitajika sana Simba.
Kwani imetengenezwa?
Na Jayrutty hajasema kama atanunua mchezaji, hajasema kwamba labda tuniweke sawa. Jayrutty kasema kuanzia msimu ujao kwa mchezaji yoyote ambaye atahitajika wa ndani. Sio msimu huu, msimu ujao. Kwa sababu mkataba wake umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025. Simenielewa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio vitafuatia zile ahadi zake zote kuanzia uwanja, sijui nini, vitu vyote vitatekelezwa. Simenielewa? Kwa hiyo watu wasije wasiingie kwenye mkenge ambao watu wanaotengeneza watu. Najua kuna baadhi ya waandishi wanatengeneza vitu kupitia Simba ili waonekane. Simenielewa? Kama huyo Dominic Salamba kabisa ni chawa kabisa ambao hatambuliki. Yaani kwanza yule sijui mwandishi wa wapi. Wewe anasema eti anakuja kuzungumza kitu ambacho cha ajabu, anakuambia Mpanzu haelewani na Simba. Si alizungumza mwenyewe? Mpanzu haelewani na Simba. Leo hii tunazungumza yuko wapi? Au ukimuuliza sasa hivi atakujibu nini? Wanaleta propaganda, simenielewa? Unajua viongozi wa Simba wanatamani. Unajua juzi kuna wale wa mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu akiwemo Godi Yanga na yule mwenzake mzee wa mashairi yule.
Mao.
Walikuwa na juzi walinipana wakaniambia bwana ase hizo za nje za chini hizo, simenielewa? Walikuwa wanaongea kabla ya kukutana na Ahmed Ally. Na sisi mwenyewe si uliona juzi walikutana na Ahmed Ally jana uwanjani pale. So walikutana na Ahmed Ally juzi, uliona mwenyewe? Walikuwa wanasema bwana nyinyi mnafaidi, mna msemaji mzuri, mna msemaji bora. Tunatamani Ahmed Ally angekuwa hata kwenye timu yetu sisi. Na ndio maana juzi walivyokutana walikuwa wamefurahi sana na yani wanamisi kabisa kwamba kwa nini wasingempata mtu kama Ahmed Ally kwenye klabu yao. Simenielewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba wasitengeneze vitu ambavyo havipo. Sisi Simba Sports yani kwa wachezaji wa ndani tulikuwa tushamaliza baada ya kumchukua Morris Abrahamu. Kama lakini ulikuwa unauelewa, baada ya Simba kutangaza kumsajili Morris Abrahamu, ilikuwa tena kwa wachezaji wa ndani, yani kwa nafasi ya Fei tena ilikuwa ishaisha.
Kwa Faisal pale ana nafasi.
Nafasi ilikuwa ishaisha baada ya kumsajili yule. Hizo ndo nakupa za ndani sasa.
Hamna hata hamu ya kucheza ya Faisal kuja
Ndio nakwambiaje, nakupa za ndani. Mimi nimepenyezewa kwa viongozi.
kwa uwezo wake.
Si umenielewa? Viongozi wameniambia baada ya kumchukua Morris Abrahamu Maestro. Si umenielewa? Maana yake nafasi ya Fei imefanya nini? Imeisha. Sema kwa sababu waandishi na wachambuzi wengi walio wengi wanapenda Faisali aje kuchezea Simba. Ndio maana walikuwa wanahangaika siku zote, oh Fei sijui mara hivi nini. Hamna. Sisi tulikuwa tushamaliza mjadala wa Fei siku nyingi tu viongozi wa Simba. Kwa hiyo nyinyi ndio maana mlikuwa mnahangaika. Umeelewa? Ndio maana Ahmed Ally alikuwa anasema hawezi kulizungumzia swala kama hilo. Haya, tunasubiria kijana wetu atoke South hapo Neo Maema. Mwenyewe umeona shughuli yake. Kwa hivyo ndio vitu vya kuzungumza, sio Fei. Fei sisi tushamaliza mjadala kwa Morris Maestro. Sielewa?
Mama anakuambia kwamba Maema ni kiwango chake ni kidogo sana, hata mechi zake zote alizocheza. Nikumbuka maneno ya Uchebe, Uchebe Yanga anakuambia kwamba akacheza mechi karibia 100 na magoli si mangapi, si 9 si 4,
Sasa magoli 100 na ngapi mbona haeleweki? Kwa hiyo nataka aseme Maema ni Fei ni bora kuliko Maema.
mechi 100 na.
Kwa kauli yake yeye. Sasa mimi nakuuliza Chani, si tumecheza hapa? Au mashindano ya msimu wote tumecheza ya Chani haya. Haya, nitajie kiungo gani? Si kafunga goli? Yeye kafunga.
Hajashinda.
Sisi ndio hivyo vitu.
Yaani sasa kufanya mambo pale
Kwani yule ni mfungaji?
sio mfungaji.
Yule si kiungo mshambuliaji? Sio mbaya. Kwani wao mbona mastreka wao wote hawajampita magoli Jean Charles Ahoua? Kwa nini? Kwa maana hao wachezaji wao wabovu, si ndio hivyo?
Penalti nyingi.
Ah, penati nini?
Anatengewa tu pale bwana, piga.
Ah, she, penati ukiona unapewa kupiga penati maana yake unajua. Penati hawezi kupewa mtu ovyo ovyo tu. Ukiona unapewa kupiga penati maana yake unajua. Si unaelewa? Kwa hiyo maana yake sisi tuna mfungaji bora, tuna MVP. Yaani akaeka rekodi kwanza. Si unaelewa, kaeka rekodi. Au sio unasema kwamba wewe kafunga magoli kaeka rekodi Jean Charles Ahoua MVP mara mbili. Yaani katoka Ivory Coast MVP, kaja Tanzania tena kwa MVP. Kwa hiyo sisi msimu huu msimu nawaambia mashabiki wa Simba siku zote waga nawaambia Simba wasubirie mashabiki wa Simba Sports kula nyama. Tushamaliza kunywa mchuzi wa mtoli na kwa kumaliza tu.
Nafika hapa sasa hivi.
Kwa kumaliza tu. Namshukuru sana bosi wangu tajiri Kenny.
Kama hujamaliza, tumalizie na ili hapa. Mmoja mchambuzi ambaye anakuambia kwamba ambaye nimetoka kuzungumza naye Dominic Salaba anakuambia kwamba Simba msimu huu hawajasajili kuja kushindana na Yanga, ila wamesajili kuja kuleta upinzani fulani hivi, ila sio kuja kushindana na Yanga.
Sasa mimi nampa jibu sasa jibu lake.
Hiyo kwa kumalizia.
Hiyo kwa kumalizia jibu lake liko hivi. Simba asajili kwa sababu ya kucheza na Yanga, kushindana na Yanga. Sisi tunasajili kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Hilo alijue tu. Simenielewa? Na ndio maana tunafanya vizuri kimataifa. Timu mimi nakutajia vitu ambavyo viko wazi zimenyooka, simenielewa? Ukienda Ufaransa, ukienda Ujerumani, ukienda Spain, ukienda Uingereza, unakuta Manchester United, Liverpool wamechukua makombe ya Premier mara 20 20 wote. Ukienda Ujerumani unakuta Bayern kachukua mara nyingi. Ukienda Spain, Madrid. Kimataifa hizi timu zinafanya vizuri. Sasa Yanga African Modern Taarabu wamechukua ubingwa wa ndani mara 31. Niambie kimataifa wamefanya nini? Wako nafasi ya ngapi? Nani anawajua? Si unanielewa? Hilo ndio jibu la kumwambia kwamba Simba sisi hatusajili kwa sababu ya Yanga, kuifunga Yanga wala kushindana na Yanga. Sisi tunasajili kwa sababu ya matakwa ya mwalimu na sisi kwamba anahitaji kitu gani ili tuende kufanya vizuri kimataifa zaidi. Si umenielewa? Kwa sababu hapa tumechukua makombe 21 ya ndani.
Kwa hiyo
Hapa tulipofikia sasa hivi kwa nini kwa kiwango kwa lenki yetu tunatakiwa tuchukue kombe la nje, yani kombe la shirikisho au la klabu bingwa. Ndio vitu vya msingi. Sio kushindana na Yanga. Kwa tunamwambia tu kwamba asifikirie kwamba sisi tunasajili kwa sababu ya kushindana na Yanga African Modern Taarabu. Sisi level zetu ni kubwa. Sisi tunasajili kwa sababu ya kimataifa na kwenda kufanya vizuri. Lengo letu ni kuleta kombe la CAF. Simenielewa? Kwa hiyo sisi hatushindani na Yanga African Modern Taarabu. Ndio hicho tu alijue. Huyo chawa, maana sio mchambuzi. Hiyo ni chawa. Dominic Sa
lengo lenu la mwisho ni?
kusajili Simba Sports inafanya usajili kwa sababu ya matakwa ya mwalimu ya kuleta wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kwenda kufikisha malengo ya kuchukua kombe la CAF Champions League. Ndio hicho, simenielewa? Alijue hilo. Sio sisi kwa sababu ya kushindana na timu fulani, tupo hivyo. Sisi tuna viongozi wetu bwana wanafanya vitu kwa nini? Kwa mapenzi ya mwalimu anahitaji kitu gani? Simenielewa? Ndio vitu kama hivyo. Kwa kumalizia bwana, namshukuru sana tajiri wangu Kenny. Kenny, popote ulipo Mwenyezi Mungu akujalie pale unapotoa kunipa mimi akuongezee zaidi. Hata wale unawasaidia watu wengine kabisa. Nakukubali sana bosi wangu Kenny. Kenny una baya kutoka A Town na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kufanikisha mambo yako salama. Asante sana bosi Kenny. Naitwa Mustafa Likuti, mzee wa kujichora kutoka Ukonga Mombasa. Asante sana.